Sijaanza na taasisi yote kuzungumza nayo, hii ndio taasisi yangu ya mwanzo, kwa sababu naamini hapa ndio nitapata mbegu bora, hapa ndio nitapata mbegu inayozalisha sana, na hapa nitapata mbegu ambayo inakwenda kuniambia sasa tunatoka kwenye asilimia 30 tulionayo tunakwenda kwenye asilimia 50 mpaka 60. Moja kati ya taasisi muhimu sana, sio Wizara ya Kilimo tu, kwa Zanzibar ni ZALIRI. Kwa hiyo tunapotoka katika sehemu zetu za maisha tukaja hapa, tujue tunakuja kufanya nini na kuwafanyia nini Wazanzibari na kuwafanyia nini wale ambao hawapo hapa. Waliopata fursa ya kusikia jana kwamba wizara hii ndio wizara ambayo inatazamwa na inategemewa, na tumesikia tarehe 29 ilipotokea tu watu wakasema Wizara ya Kilimo ingekuwa inafanya vizuri haya yasingetukuta. Naomba tufanye kazi zetu, tuwajibike, lakini tukiwa tuna focus, na focus yetu ni kuleta matokeo na mabadiliko chanya na matumaini makubwa kwamba kwa hili tumeelewana. Suala la pili ni suala la nidhamu. Hiki nacho ni kipengele. Nikuombeni sana tujenge msingi wa nidhamu na kuheshimiana. Kila mmoja wetu athamini kazi ya mwenziwe, lakini kila mmoja wetu kwa nafasi yake lazima awe na nidhamu kwa mwenziwe, lakini lazima awe na nidhamu anapokuwepo kazini. Na nidhamu ina maana pana, ina maana kubwa. Hata ofisini kwako ukiweka shaghla baghla, la kwanza nidhamu haiwezi kuwepo. Kuna jambo umepewa, umefika pahala umegonga, rudi kwake. DG, umeniambia nifanye 1 2 3 4. Kwanza naomba nikwambie halifanyiki. Kwa jitihada zangu mimi kama msaidizi mtafiti nimefika hapa 3 4 haiendeki, naomba maelekezo yako. Lakini unakaa nalo we, hupiti we, huonekani we, na akituma mtu kuja kukwambia maneno unayojibu hawezi kwenda kumwambia DG mwenyewe. Naomba tujenge nidhamu ya kazi.
Utafiti tukiulizana tumezalisha kitu gani kwa mwaka huu ambacho tunakipeleka kwa wakulima, hakipo. Wakulima wenyewe wanalalamika magonjwa, hakuna utatuzi wa changamoto hizo. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, sisi kazi yetu ni kutafiti na tafiti zetu ni kutatua changamoto za wananchi wetu. Hata tutoke na pepa nzuri kiasi gani inayozungumzia labda insect wa Zanzibar, lakini kama mwananchi wa kawaida hafaidiki na kile, bado unaweza ukaona wewe kuna kitu kidogo tu cha kumwambia tu labda mbolea hii na hii hii nzuri, hicho kwake yeye ni kikubwa kuliko pepa yako yoyote utakayotoa ambayo yeye haimsaidii.
Kwanza hajui insect nini.
Hawajui. Kwa hiyo watu wanataka kuona sisi tunawasaidia vipi kwenye kuzalisha, basi ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo tushuke kwa watu, tuone changamoto zao, tuwasaidie kuzitatua. Nyingine hazihitaji mamilioni, Zinahitaji maelekezo madogo tu ambayo utayatoa na unayajua. Kwa hiyo tuende kwa watu tuone changamoto zao na vipi tunazitatua, kwa sababu huwezi kuingia maabara usafi haupo, alafu unasema wewe unaenda ku isolate DNA ya kitu. Huwezi kuingia maabara unakuta sijui kuna fungi wale au kitu gani kinazunguka mle ndani, alafu unasema unaenda kufanya utafiti na unataka result zako zisiwe na contamination yoyote. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, kile kidogo ambacho tulichonacho, hebu tukiweke kwenye standard inayokubalika, na kama tunashindwa kuitunza ile kule, na hii pia tutakuja kushindwa, kwa sababu hayo yatakuwa ni mazoea yetu kwamba kila kitu tunayaona ni kawaida tu. Mimi na wasiwasi, mtu anaweza akaja akala ndani ya lab kabisa, wanakula eh? Anatoka nyumbani pengine na viazi vyake na mihogo yake, akaja maabara, anasema sasa hivi akatoa kupumzika, lakini na huku naangalia experiment yangu inaenda, basi anakula pale pale, kwa sababu ile tumeweka kama ni kawaida tu, hatuishi kama watafiti. Mimi nimekuta watu wanafanya experiment zao, hata lab coat mtu hajavaa, katoka nyumbani na perfume zake na kila kitu alichokibeba kwenye daladala, kaingia nacho maabara, alafu unategemea patoke matokeo mazuri.